Ulishawahi kukosewa sana ukatamani kulipiza kisasi kwa maneno makali, lakini badala yake ukakaa kimya? Unajua nini kilitokea kwenye ubongo wa yule aliyekukosea? Leo nakupa siri nzito. Ukimya wako ndio silaha hatari zaidi. Na hizi hapa ni saikolojia saba zinazothibitisha hilo. Kama unapenda kujenga thamani yako, bonyeza subscribe sasa hivi na tuingie darasani. Saikolojia ya kwanza, hofu ya giza la kutojua, the void of information. Binadamu ameumbwa na asili ya kutafuta majibu. Unapojibizana na mtu aliyekukwaza, unampa ramani ya hisia zako. Anajua umekasirika, umeumia au una wivu. Lakini unapokaa kimya, unamtumbukiza kwenye giza nene. Ubongo wake unaanza kutengeneza picha mbaya zaidi. Atajiuliza, je, amepata mwingine? Je, anapanga kulipiza kisasi kimya kimya? Au mimi simaanishi chochote tena kwake? Hofu hii ya kutojua anasimama wapi na wewe inamtesa na kumuumiza kisaikolojia kuliko tusi lolote ambalo ungemtukana. Saikolojia ya pili, kunyang'anya udhibiti, emotional starvation. Watu wengi wanaokufanya visa, hasa wale wenye tabia za sumu, toxic, wanatafuta kitu kimoja kikubwa, reaction yako. Wanataka kukuona ukilia, ukikasirika au ukijitetea kwa sababu hiyo inawapa nguvu ya kukutawala. Unapofanya hivyo, wanajiona washindi, lakini ukikaa kimya, unawanyang'anya remote ya maisha yako. Saikolojia inaita hii emotional starvation. Unawanyima chakula chao cha kihisia. Wanabaki na njaa ya kutaka kuona umeumia, na wakikosa hiyo athari kutoka kwako, wanaanza kuumia wao kwa kujiona hawana nguvu juu yako. Saikolojia ya tatu, kioo cha dhamiri, the mirror effect. Sikiliza kwa makini hapa. Unapopiga kelele na kugombana, unampa yule mtu sababu ya kukuona wewe ndio tatizo. Anapata mlango wa kutokea. Lakini unapokaa kimya, unawapa kioo. Hawana mtu wa kumlaumu, hivyo sauti pekee wanayoisikia ni dhamiri zao zikiwasuta. Ubongo wao unawalazimisha kurudiarudia tukio walilokufanyia. Ukimya wako unawalazimisha kukaa na hatia zao wenyewe kwenye chumba kimoja. Na niamini, hakuna gereza baya duniani kama kuachwa peke yako na makosa yako. Saikolojia ya nne, kuonyesha thamani kubwa, display of high value. Katika saikolojia ya mahusiano ya kibinadamu, mtu anayeweza kudhibiti hisia zake nyakati za dhoruba huonekana ana thamani kubwa sana, high value person. Ukimya wako unawatumia ujumbe wa wazi, bila kutamka neno. Unawaambia, kiwango changu ni kikubwa mno kushuka chini na kushindana na ujinga wako. Hili linashusha sana ego zao, linawafanya wajione wadogo, duni na wasio na maana mbele yako. Wanagundua wamepoteza mtu ambaye yuko kwenye ligi nyingine kabisa. Saikolojia ya tano, kutengeneza hisia ya kukataliwa, illusion of rejection. Ukimya unatafsiriwa na ubongo sawa na maumivu ya kimwili. Unapomkaushia mtu kabisa, unamwambia kwa vitendo kwamba haupo tena kwenye kalenda ya maisha yangu. Hakuna hisia inayoumiza na kumfanya mtu ajione hana thamani kama hisia ya kukataliwa au kupuuzwa. Hili linaamsha hisia za upweke mzito. Wataanza kuhisi wametupwa, kitu ambacho kitawafanya waanze kukufuatilia kwa siri, kuangalia status zako au kuulizia habari zako ili